Mimi chombo, chombo cha sauti nitumie, mimi chombo, nitumie mimi.
Mm.
Mimi chombo, chombo cha sauti nitumie, mimi chombo, mimi chombo chako, chombo chako, chombo chako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen, amen, amen.
Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia tena kibali ya kuwa machoni pake asubuhi ya leo.
Mm. Amena.
Mungu wetu ni mwema siku zote na mkono wake wa rehema anazidi kuutanda juu ya maisha yetu.
Mm. Mm.
Bila kukawia, tunaenda kusoma katika Injili ya Mathayo ile sura yake ya 3,
Mhm. Mm.
tunafika kwa vesi ya 3, 3:1-3. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amena.
Siku zile Yohana Mbatizaji alitokea akaanza kuhubiri katika jangwa la Yudea.
Mhm.
Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Mm.
Huyu Yohana ndiye yule ambaye nabii Isaya alinena juu yake aliposema, sauti ya mtu anaita jangwani, mutayarisheni Bwana njia yake, nyosheni barabara zake. Amen.
Amena.
Hapa ni maneno ya Yohana.
Mm.
Yohana ni mjumbe ambaye alitangulia Yesu, ni mwana wa Zakaria. Huyu alitabiriwa na nabii Isaya. Huyu ndiye Mungu alionyesha nabii Isaya ya kwamba atatangulia ujio wa Yesu. Yeye atakaa katika nyika ya Yudea na atatangaza kwa sauti yake, aambie watu waandae, wanyooshe barabara, wafagie barabara.
Mm.
Sio barabara ya dunia, lakini ilikuwa mioyo.
Mm.
Na wakati Yohana alianza sasa kazi, alitangaza akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Mm.
Na sisi tunajua ya kwamba tunakuwa katika sikukuu, tuko tunakaribia na tunatayarisha Noeli kukumbuka jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa. Na wajumbe ni wengi siku ya leo. Kuna wajumbe ambao wanatangaza juu ya baraka. Kuna wajumbe ambao wanatangaza juu ya kujitetea, kujipatia haki. Lakini wajumbe ambao wanatangaza na kuambia watu wanyooshe mioyo, wajiandae juu ya Yesu Kristo, sababu Yesu amekwisha kuzaliwa, amefanya kazi yake duniani, amemaliza na amekwisha kupaa mbinguni.
Mm.
Kuna baki hatua moja tu Yesu atafanya, ni kurudi kuchukua kanisa ambalo aliliacha duniani, yaani wewe na mimi. Yesu alikuwa na mitume 12, na katika wale mitume 12 mmoja alimsaliti. Na wakati alitaka kupaa mbinguni, aliomba kwa Mungu akasema, na waombea hawa, na akasema na wale watakao kuja nyuma yao, wale ambao watakiri, wale ambao wataniamini, na wao akawaombea. Na sisi Yesu alituombea. Sasa siku ya leo watu wengi wamejiandaa, wametayarisha Noeli, kumbukumbu la kuzaliwa kwa Yesu. Wamoja wamenunua chakula, wengine wamenunua mavazi, wengine wameandaa magifti ya kupatia marafiki zao. Lakini gifti ambayo Mungu anataka tufanye mbele zake ni kutubu dhambi, tunyoshe mioyo yetu, tutubu dhambi zetu kwa kukumbuka jinsi Yesu alizaliwa, mwana pekee wa Mungu, jinsi alivyotupenda akaacha utukufu wake mbinguni, akazaliwa kama mwanadamu kwa ajili yetu.
Mm.
Sisi hatungekubaliwa tena na Mungu, lakini sababu ya Yesu Kristo ndiyo maana leo tunatangaza na kusi, ndugu yangu, sikukataze kuandaa chakula chako, sikukataze kuvaa mavazi mazuri, Lakini pamoja na hayo yote, andaa moyo wako kwa ajili ya kukumbuka jinsi Yesu alivyozaliwa kwa ajili yako na mimi. Yesu alizaliwa kwa ajili yetu kusudi siku moja tupate kurithi uzima wa milele. Yohana aliambia wana wa Yudea ya kwamba tubuni. Alitangaza katika nyika ya Yordani, tubuni, tubuni, yanyosheni mapito ya Bwana. Na alijua ya kwamba Yesu amekuwa, amezaliwa, na tayari Yesu alikuja kwa Yohana naye akabatiziwa. Na wakati Yohana alimuona akaambia wanafunzi wake, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za wa ulimwengu. Na wanafunzi wake, kati ya wanafunzi wake wawili wakamwendea Yesu wakamuuliza, unakaa wapi? Yesu akawapeleka mahali anakaa. Na sisi siku ya leo tuandae mioyo yetu, tutubu dhambi zetu, tutengeneze maisha. Tunangoja siku ya kurudi kwa Bwana. Yesu amekwisha kuzaliwa, hatazaliwa tena. Kuzaliwa upya ndani ya mioyo yetu ni kukumbuka jinsi alikuja akazaliwa katika hori la ng'ombe. Katika hori la ng'ombe, hapo ndipo Yesu alilazwa. Watoto wengine wanaandaliwa nyumba nzuri, wanaandaliwa vitanda vizuri, lakini Yesu kitanda chake ilikuwa hori, mahali wanakulishia ng'ombe chumvi. Pale ndipo Yesu alilazwa. Mungu mzima amelazwa hapo, mwana wa Mungu mzima amelazwa hapo, kusudi wewe upate ufalme wa mbinguni, kusudi mimi nipate ufalme wa mbinguni, kusudi yule mwingine na rafiki yako na ndugu yako, baba yako na mtoto wako apate ufalme wa mbinguni. Yesu akajiziri kuwa maskini, ijapokuwa yeye ni tajiri kuliko matajiri wote. Yeye ndiye mwenye dunia yote. Vyote tunavyoviona ni yeye alisema tu kwa neno na vikawa. Vyote, dhahabu, kila kitu tunachokiona kinachotusumbua ni Yesu alisema tu kwa kinywa, iwe na iwe, ni mali yake. Na ndiyo maana rafiki yangu, nakusihi kwa huruma za Mungu, andaa moyo wako na mimi niandae moyo wangu, tunyoshe mioyo yetu kwa ajili ya kukumbuka namna gani Bwana Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu, azaliwe ndani ya mioyo yetu upya. Watu wakituona wamuone Yesu ndani yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa usemi wetu, kwa hali yetu ya kuishi. Yesu aonekane ndani ya maisha yetu. Na zaidi ya yote, tuiandae mioyo yetu kwa kumungoja akirudi leo, sababu alisema kesheni, kwa maana